Mwalimu kwake aniruhusu kama kuna hotuba yoyote ambayo mimi naitaka atanipatia katika zile reel zile.
Naam.
Ah.
Na vile vile kwa wakati mmoja nafikiri itakutekesha hiyo, aliandika article moja, nakala moja katika Nationalist, akaeleza kama iko tofauti, jamani, kutaifisha, kama utaifisha mali si lazima wewe ni mjamaa. Inaweza kuwa wewe ni mtu ambaye siasa kali, kama vile walivyokuwa wale Wanazi wale. Aeleza maana yake nationalization si lazima maana yake ni ujamaa. Sasa mwisho yeye akajiandikia kama ni Shija, ni Shija nino Msafiri. Shija. Mimi niliposoma kaona ni yeye. Alafu nikampigia simu na ni Mkapa, nikamwambia nani, kama ni mwalimu. Akamwambia ndio aliandika yeye. Michael Stanley akiandika kwenye katika. Basi mimi nikaandika, nikajibu nikasema huyu si Shija Msafiri, ni Shujaa Msafiri. Sasa mwalimu Peola pia akani you know.
Sana.
Maka akifanya hivi akiandika vitu kwa kisirisiri majina mengine, lakini kwa sababu ile najua ile hati zake na vile alivyoandika nikamjua.
Akitumia majina mengine. Eh, eh, eh,
Na mimi alhamdulillah kwa kina kwake kule kama hivi hivi. Ana kifusi chake pale Msasani.
eh.
Ufungua na mwenyewe.
Naam.
Basi tuingie ndani kama hivi sasa hivi.
Eh, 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 eh.
Ataka pale kabla tuzungumza. Kwa makinifu kabisa. Kabisa kabisa. Yaani katika watu maisha yangu ambao mimi amenisomesha ni yeye
Mm.
na Sengo.
Ah, yule wa Senegal.
Seda Sengo.
Sengo na Jaramogi.
Ala.
Baba Raila kabisa. Maana watakao kabisa watakaa kusikize wakati ule.
Muli spend a lot of time na eh, ndio.
Na mimi kitu ambacho nakumbuka sana cha Mzee Jaramogi ukizungumza naye kwenda mm, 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 mm.
Eh, eh.
Na kitu kingine nitasumbua kidogo.
Alipokwenda Lamu,
Kwa hiyo nitasumbua kidogo hapo.
lakini nakueleza kitu kimoja, alipokwenda Lamu akakuta wanawake wa Amu wamekuja kuja katika kuhudhuria ule mkutano wake mkubwa just after independence ile, akakuta wanawake wa Amu wamevaa mabuibui wamejifunika mpaka hapa.
Naam. Ehe.
Sasa na wazee wa kiume wamvaa kanzu na kofia.
Mhm.
Akasema hii ni Kenya ama hapa ni Arabuni?
Eh.
Ushasikia bwana?
Naam.
Hapa ni Kenya ama hapa ni Arabuni?
Ehe.
Asema yeye.
Mm.
Na hawa wanawake wengine wamejifunika namna hii, kwani mi nanuka?
Mhm.
Eh bwana, utaedit bwana hiyo,
Asha.
Ona Sekou Toure anipa nafasi kupata vitabu vyake vyote hivi.
utaedit hiyo. Hebu kigeuze eh. Cha nani hicho?
Sekou Toure.
Ah, Sekou Toure.
Maana maspeech yake utanipatia yale.
Eh.
Maana wala iko tofauti kubwa bana Sekou Toure philosopher, falsafa, na Sekou Toure politician.
Eh. He was a philosopher yule.
Kabisa. Oh, sana.
Yule alisoma wapi yule?
Anasema Faransa.
Sorbonne.
Sijui kama sababu, lakini sana. Na wewe kukaa naye kuzungumza kwa makini na akanipatia vitabu vyake hivi.
Eh. Ala.
Na hivyo. Sasa patikana tena. Sasa hapa Sheikh Muhammad.
Naam.
Ona hii hapa iko hii speech ya mwalimu iko moja hapa. Inaitwa hii inaitwa kule neno hii Kivukoni 1968. Speech yake ya kwanza ile 1968 hiyo.
Speech yake ya kwanza
65. Ah, kabla ya Azimio.
kabla Azimio. Eh.
Na nyingine inaitwa Kitu Kazi.
Sasa tepo lako li wapi?
Ndio ile tape linaharibika, natafuta, silikwambia natafuta tape.
Ah, watafuta tepo.
Eh.
Wewe kutafuta tepo.
Sipati bwana.
Hakuna matepo siku hizi.
Eh, natafuta ya reel to reel ile.
Eh?